Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Dada wa taifa.
Mange Kimambi hataki kumwacha Zari apumue,
Inabidi aje atokee mtu amshauri kwamba imwacha kwanza. Acha sasa dada ametosha.
kwamba mwache ametosha.
Lakini sasa inavyoonekana
Kwa haraka haraka hapo unaweza ukasema Mange Kimambi ana ngapi, Zari ana ngapi?
mpaka sasa hivi Zari kakaa kimya, kwa maana yake mpaka sasa hivi mashambulizi inaonekana sasa hivi ni 5-5-1.
5?
5-1.
Kwa sababu gani?
Mange Kimambi ameshambulia sana ise, kapeleka mpira mpaka naona hatua za mwisho Zari anaamka hajafanya tukio lolote kuhusiana na Zari, kuhusiana na Mange Kimambi. Kwa hiyo inaonekana sasa inabidi cha kumsaidia atulie. Endapo ataendelea kuongea basi anajitafutia matatizo mengi zaidi Mange Kimambi, kwa sababu unaona huyu hapa mtu hadi kishaanza kuingia kwenye chuo, mara vyuoni pako hivi, watu wanaandamana. Kwa maana yake unajikuta ile watu unajua Mange Kimambi ana watu wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo kuna watu ambao wana mpango kupeleka mwanafunzi wake, mtoto wake kwenye kile chuo, asema kumbe yuko hivi, kumbe inaonekana pako hivi.
Wanaahirisha.
Kwa maana yake deal zinaharibika. Kwa maana yake inabidi amwache, amuombe hata msamaha kabisa, naomba nisamehe tu ndugu yangu.
Sasa kama Mange Kimambi ameingia Google hapa na ameleta hizi taarifa kwamba bwana Google inakitambua hiki chuo kina poor services, kina terrible classroom condition, chuo kina bad liars, lakini vile vile chuo kina nini tunasema kina hii bad choice of studies.
Okay. Okay.
Manake hii ni changamoto ya kukichafua chuo.
Changamoto. Chuo maana yake hapo chuo kinachafuliwa. Kwa hiyo inabidi Zari aweze kupoa kabisa, akubali kwamba nimeshindwa na muombe msamaha, nisamehe.
Sasa Kwa sababu hapa ameingiliwa sasa kwenye kazi yake.
Biashara zake sasa ambazo yeye anakuwa mmiza niwezesha niweze kuishi maisha yaende fresh, asije hapa kazingilia kuzichafua.
Sasa Mange Kimambi bwana hapa baada ya kuposti wazazi ambao wanaonekana waliweka mgomo na kuandamana kuomba pesa ambazo walikuwa wamezitoa kwa wanafunzi ambao wanasoma kwenye hicho chuo cha ambacho Zari anakisimamia Brooklyn City College, hizo pesa zirudishwe.
Okay. Okay.
Mange Kimambi akaja akaandika kwamba kwa internet ako na scam, kwamba kwa internet ako ana scam watu na picha akifanana na Beyonce wakati ako na shepu kama Asha Boko. Kiswahili amekitoa wapi hiki?
Sasa hivi anasema kwamba ameishi Nairobi sana miaka 3. Kwa maana yake ashakuwa Mkenya.
Kwa anasema kwamba kwa internet ako anascamu watu na picha akifanana na Beyonce wakati ako na shepu kama Asha Boko. Anasema mimi nikadhani kuwa anatuskam sisi tu huku Insta, kumbe hadi real life ako na scam ako anascam watu. Anasema oneni Urithi Reddy anavyoscam poor South Africans of their hard earning money. Hapa akiwa na maana kwamba Zari scam maana yake ni kutapeli, au sio? Mtu anakuwa mtapeli tapeli. So anasema kwamba kwenye internet ana scam, kwenye real life ana scam, maana yake anatapeli watu.
Okay.
So anasema oneni jinsi ambavyo Urithi Reddy alivyo watapeli hawa waraia wa South Africa ambao ni maskini wanapata pesa zao kwa tabu sana.
Okay.
So akaendelea kwa kusema kwamba yani yule bibi ako na fake kwenye everything. Anasema imagine hawa watu wasiojiweza wamejidunduliza viela vyao wasomeshe watoto wao. Imagine anawatapeli alafu anakuja online kuringa eti yeye ako na mafanikio kisa Wema Sepetu kina Wema Sepetu hawana mafanikio. Anasema sasa mafanikio yenyewe ya kutapeli wanyonge, jamani, nimeishiwa hadi nguvu zote kwa kweli. Zari the Boss Lady, mimi nakunyoshea mikono.
Hiyo ni Mange Kimambi. Ako na utapeli mwingi, ako na pesa mtandaoni, ako na maisha mazuri, kumbe ako na maisha ya kutapeli. Hicho Kiswahili cha nakipenda sana. Kwa maana yake Zari Mange
Yeye kwanza Mange Kimambi anajuaje hawa ni mama maskini?
si ndio hapo?
Amejuaje hawa ni raia maskini?
Raia maskini ambao wamejichanga changa pesa zao.
Je, kama ni madoni pia?
Alafu labda madoni sio labda kwa sababu ya kuandamana pesa zao wanaumia. Sio matajiri na sela ndogo sana hiyo. Acha tu achukue. Lakini kwa sababu wameandamana sema maana yake ni wale wamejichanga changa vipesa kumpeleka mtoto wake shule. Kwa maana yake unajua kwa sababu wamefikia tu wanaanza kuandamana kwa Zari, Mange Kimambi anakuambia Zari ni mtapeli.
Nasema sasa mafanikio yenyewe ya kutapeli wanyonge. Wanyonge.
Anasema jamani, mimi nimeishiwa mpaka nguvu zote.
Okay.
Mange Kimambi anaendelea kwa kusema kwamba yani hao wazazi wanaolia wangejua mwizi wao yuko Insta na jisifu eti yeye ni tajiri.
Kwamba wangejua kwa maana yake hawajui kama ni tajiri. Maana yake si wanakuwa wanajua ni mmiliki kabisa, huyu mmiliki wa kichuo maana yake atakuwa na pesa.
Anasema yani hao wazazi wanaolia wangejua mwizi wao yuko Insta na jisifu kwamba yeye ni tajiri, na hisi wangemfuata ofisini wamtandike viboko.
Yeye ni tajiri. Hatari sana. Mwana mambo mazito sana. Kwa hiyo kama bosi yetu yuko mimi napanda Bentley, naenda kulala kwenye gorofa. Wangesikiza kauli alafu ingekuwa of course hapo kidogo hapo naita ukakazi. Hapo kidogo naita unajua mzazi
Hata wewe si ndio maana unasema wewe umpendi sana.
mimi sijasema na simpendi. Mimi nampenda sana. Sinachukua tu ile kauli ya kwamba mimi niko kwenye ofisi yangu safi, nimepaki Bentley nje, nikitoka hapa napanda Bentley yangu naenda kulala gorofani. Alafu kuna mama alilalamika hela yake irudishwe hapo akusikiza kauli. Lazima kidogo anaweza kenda akashtaki akafungua faili. Nalala gorofani alafu mama
Manake hivi hata anasema mimi maskini nyie.
hatari sana.
Mimi sijui nini nini.
Maskini. Alafu hiyo kauli aisikie na wenyewe.
Hapo
Anasemaje maskini means?
ila ukifata nanili protocol au ukifata kanuni za mfanyabiashara, sifa za mfanyabiashara, kujigamba atakiwete kwa sababu wale wateja wake ndo hali hawa wa hali ya chini eti
Yep. Haitakiwi kwanza wale ya chini ya kabisa. Yaani unapokuja usema kwamba mimi na hela, una nini wewe? Kwa wale kuna watu wengine ambao ni wateja wako, huwa umchambi yeye lakini anajisikia sasa kumbe hapa anakuwa anaona sisi ambao hatuna pesa tunalala kwenye cockroach nini nini.
mnalala kwenye vikokoro.
Hata kama yaani mimi na wachamba nyie, labda anachamba wabongo, maskini nyie hamna hela.
Lakini ile kauli
Ile kauli ni ya wote, kwa watu wote ambao hatuna pesa. Watu Waganda wapi duniani sema popote, sema mwanamke anajidai nini? Mbona sema watu anaambia watu wenzao maskini. Kwa hiyo kama mfanya biashara lazima kuna kauli zingine utakuwa unazo makini. Sasa kama hapo wasikie wale ambao walikuwa wanaandamana hivyo, maskini nyinyi. Alafu mnajifanya si nini nini, mara Zari oh, wengine waweze kuwa watu wafanyakazi wangu hapa ndani huwezi hata ukaingia. Sasa mwisho wa siku hapo akusikie na itakuwa ni kesi.
Sasa Mange Kimambi anasema kwamba eti wazazi wanalia wangejua mwizi wao yuko Insta anajisifu yeye ni tajiri.
Au ingekuwa ni pazito sana. Kesi ingefika mbali zaidi.
Mambo ni mazito. Mange Kimambi inabidi amsamehe Zari.
Ya inabidi Zari amuombe msamaha. Maana mdada labda tu hadi mwetu amue tu kupoa aseme acha tu nimlegezee tu nimwache.
Ni mwache.
Lakini endapo tena akijibu kitu chochote kikubwa, mimi ninachomwambia Zari atulie, asiongee kitu chochote, yani asiongeze kitu chochote kibaya. Light kama atasema kwamba na yeye aendelee kupambana na mwanamke, hatamweza. Huyu mdada anaweza kaja na vitu vya ajabu mpaka watu akadhalilishwa. Anatakiwa makini sana.
Bwana, part 2 bado inaendelea. Ujumbe wa Mange Kimambi ni mrefu kweli kweli. So tukutane tena kwenye part 2, au sio?
Okay.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.